Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amara ibadahu bil ihsani ila dhu'afai wal masakin wa ashada dhikrahum wa rafa'a qadrahum fi kitabihi al-mubin wa amara abdahu wa rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam an yadnuwa minhum wa yaj'alhum ilayhi min al-muqarrabin. Katika kipindi cha nyuma tulizungumza namna ya kuwasaidia wale wasiojiweza ili watakapokuwa wameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kujikimu katika futari yao. Naam, Allah Jalla Jalaluhu yeye ndiye mwenye kulisha waja wake. Humlisha kafiri ambaye anayempiga vita, humlisha kafiri ambaye aliyomshirikisha. Hatoweza kushindwa kumlipa kwa kumlisha yule ambaye kwamba ni anayemwabudu, ila Mwenyezi Mungu ameweka watu wengine kuwa katika hali za umaskini ili wewe ambao kwamba ni tajiri upate njia ya kwenda peponi, ili wewe ambao kwamba unaojiweza upate njia ya kwenda peponi, ili wewe ambao kwamba unayemsaidia upate kusamehewa dhambi zako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo tumezoitoa katika himdi, innama tunsaruna wa turzaquna bidhu'afai almasakin wal masakin, kwamba kunusuriwa kwenu, kupewa ushindi kwenu, kuondoshewa yale ambayo kwamba yasiyofurahisha kwenu na kuruzukiwa kwenu, maisha yawe mazuri kwenu, ni wakati unapomsaidia mnyonge na unapomsaidia maskini. Kwa hivyo kwa hadithi hii utapata Allah Jalla Jalalu amewaeka hawa watu kuwa ni mafukara, hawa watu kuwa ni maskini, ili tu wewe ambaye unayemsaidia ili upate nusra kutoka kwa Allah, ili wewe ambao kwamba unamsaidia ili uruzukiwe kile ambacho kwamba ulichonacho kizidi na kiwe kingi. Kwa hivyo ni wakati kwa Muislamu kusimama wima ili kuweza kumsaidia yule ambaye kwamba asiyejiweza, akae na yule ambaye kwamba asiyejiweza, ili tuweze kuruzukiwa na kunusuriwa kwa yale ambayo kwamba tulionayo katika ulimwengu huu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alikuwa akimsisitiza sana akae na wanyonge, akae na maskini. Wakati walipokuja watu sita katika mushrikin, walikuwa kuja kwao kumkajeli Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa ni mtu ambaye kwamba anayekaa na watu wanyonge, anayekaa na watu maskini. Sasa wakamtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ataondoka au kuepuka wale madhuafa, kuepuka wale mafukara, kuepuka wale masakin. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuko tayari, kwa sababu alikuwa na ite wale makafiri wasilimu, hawa Waislamu ambao kwamba maskini washasilimu. Sasa utapata kwa hadithi ya Said ibn Abi Waqqas asimulia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na wale mushrikin akiwaambia, atrid haulai, wafukuze hawa mafukara, wafukuze hawa maskini, wasije kuwa ni wenye kukaa na sisi wakatupakaza ufukara wao, wakatupakaza umaskini wao, wakatupakaza uchafu wao. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipoona wale wanyonge na maskini wanasikitika kwa yale maneno ya makafiri, akawa ni kumletea takhtib bwana Mtume, khutba ya nini, khitab bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kukaa na watu kama wale, aliposema wala tutrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze hawa ambao kwamba wameamini, hawa ambao kwamba wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, japokuwa ni mafukara, japokuwa ni maskini, lakini ni watu ambao kwamba wanamuomba Allah na wahitaji usaidizi kutoka kwa Allah. Sasa hapa mahalu shahid utapata Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akipenda kukaa na wao, na juu ya kwamba Makureishi wamekuja kumwambia Mtume Muhammad aondoshe maskini, lakini Allah Jalla Jalaluhu akampatia khitab Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe ni mwenye kuwafukuza wale ambao kwamba ni wanyonge, wale ambao ni maskini, bali awe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa na wao, wale ambao kwamba waliokuja Na inadi zao na kibri chao kwamba hawapendi hawa maskini, kwa sababu ndio kaida ya utajiri. Utajiri kupatia inadi, utajiri kupatia kibri, utajiri kupatia iqdi, kwamba si rahisi mwana mtu ambaye kwamba ni tajiri kukubali ukweli haraka, haki kwa haraka. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamwambia, achana na hawa, kaa na hawa ambao kwamba ni maskini. Sasa utapata Bwana Mtume Muhammad akawa yuwakaa na watu ambao kwamba wasiojiweza, watu ambao kwamba ni maskini, watu ambao kwamba ni mafukara, na marafiki zake wengi walikuwa ni watu kama hawa. Hata Herakl alipomuona Abu Sufyan akawa anamuuliza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yattabi'u hadha an-nabi, ni nani ambaye kwamba anayemfuata huyu mtume, au huyu mtume ni nani ambaye kwamba anaamiliana na wao, nani ambaye kwamba anakaa na wao? Ahumur ruasau amidhuafa, wanaokaa na Bwana Muhammad ni matajiri ama ni madhaifu, wale maskini mafukara? Abu Sufyan akamjibu, bali dhuafa, anaokaa na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayekaa na Muhammad, Muhammad anakaa na wao ni watu ambao kwamba wanyonge. Herakli pale pale akamwambia, hakadha atba'u rusul, ikiwa Muhammad anakaa na wanyonge au wanyonge ndio wanakaa na Muhammad, mafukara ndio wanakaa na Muhammad, au Muhammad anakaa na mafukara, maskini ndio wanakaa na Muhammad, au Muhammad anakaa na maskini, basi hao ndio wafuasi wa mitumi, na huyo ni mtume kweli. Ingekuwa ni mtu ambaye kwamba tajiri angekaa na matajiri wenzake, mtu ambaye kwamba upenda vyeo angekaa na wale wakubwa wenzake, lakini kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba yuwapenda kukaa na maskini, basi ujue huyo ni mtume wa kweli. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amewatukuza maskini, ametukuza mafukara. Na wewe ambao kwamba unaofanya kuwasaidia mafukara, amekutukuza, amekupandisha cheo. Kwanza mafukara wenyewe wameinuliwa utajo wao, wameinuliwa makamu yao, na wameamrishwa waja wa Allah Jalla Jalalu wawe ni watu ambao kwamba wakwenda mbio kuwafanyia kheri, kuwafanyia uzuri. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawaaidia kwamba mtakapowafanyia kheri na kuwafanyia uzuri mutapewa thawabu ambazo kwamba zilizo nyingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Qur'anul Karim, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni uzuri, Mwenyezi Mungu apenda wale wenye kufanya uzuri. Uzuri ufanye wapi? Wasaidie wale wasiojiweza, Mwenyezi Mungu yuwafurahi. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akawekeza aya akisema, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, wapeni watu wa karibu haki yao na maskini muwape haki yao, kwa sababu munapokuwa ni wenye kuwasaidia maskini ni kwamba nyinyi mutakuwa na sikitiko. Munapokuwa na sikitiko na Allah Jalla Jalalu atawasikitikieni. Arrahimuna yarhamuhumullahu, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wenye kurahamu Allah Jalla Jalalu anawarahamu. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla, Mtume akatuambia warehemuni walio mbinguni, walio ardhini, na Mwenyezi aliye mbinguni atawafanyaje? Atawarahamu. Kwa hivyo ni wakati huu ambao kwamba tulionao, ni wakati tukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati huu kuna watu ambao kwamba hawajiwezi na hawana mahali pa kutoa kile ambacho kwamba cha kujisaidia. Na tumezungumza kama mfano wa Tana River, tumezungumza mifano mingi ambayo kwamba iliyopo. Na ukitaka kujua kwamba ni watu hawajiwezi, toka funga safari uende ukaangalie maji wanaokunywa, wanahitaji usaidizi, wasaidiwe watu kama wale. Sasa ni kila Muislamu awe ni mtu ambaye kwamba anapotaka kurehemewa na Allah awarahamu watu kama hawa kwa kuwasaidia. Ikiwa wataka kusaidiwa na Allah Jalla Jalalu, uwasaidie wale ambao kwamba wasiojiweza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alileta dalili nyingi, Qur'ani zimekuja dalili nyingi, maneno ya wanazuoni wamekuja maneno yao ni mingi, bali vitendo vyao ni vingi, kuwasaidia wale ambao kwamba Wenye haja kutaka kusaidiwa, ikiwa ni madhuafa, ikiwa ni masakin, ikiwa ni aramil, hawa wote wataka kusaidiwa, na ufahamu utakachokuwa ni mwenye kuwasaidia, si maana umepoteza. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kwamba yote unayoyafanya utahudhurishwa, kitahudhurishwa, uambiwe angalia, hiki ndicho ambacho kwamba ulichokitanguliza kwa watu fulani, maskini wa mahali fulani. Hiki ndicho ambacho kwamba uliosaidia maaramila wa mahali fulani. Hili ndicho ambacho kwamba uliosaidia madhuafa wa mahali fulani. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, utakuwa unakiona kile ambacho kwamba ulichokichanguliza duniani. Na mwanadamu ahitajika awe ni mwenye kuangalia nafsi yake, nini ambacho kwamba amezokitenda kwa Allah Jalal. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kwa hivyo Waislamu, twendeni mbio kuwalisha maskini, twendeni mbio kuwalisha aramila, twendeni mbio kuwalisha madhuafa, kwani kuwalisha kwao huwa ni kama tuliopigana jihadi, kwani kuwalisha kwao ni kama tuliosimama usiku, kwani kuwalisha kwao sisi ni kama tuliofunga mchana mzima, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali zimekuja hadithi nyingi ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashiria ya kwamba mwenye kuwalisha watu hawa ni mtu ambaye kwamba anajipeleka peponi, anajipeleka peponi, na mtu ambaye kwamba mwenye kuacha hawa yajipeleka motoni. Ni maana unapomlisha maskini na kumfanyia uzuri maskini ni sababu moja katika sababu zenye kupelekea wewe kuingia peponi. Yahitajika kwa kila Muislamu ambaye ana ukundufu wa mali yake, ana ukundufu wa maisha yake, apatilize uhai wake, hayatahu, aitangulizie nafsi yake mambo ambayo kwamba ni ya kheri siku ya Kiyama, ambayo yatakaomziwia kwenda kwake motoni. Imekuja katika hadith na athari, sani'ul ma'rufi la yaqa, sani'ul ma'rufi taqi masari'u su, mwenye kufanya wema huokolewa na kifo kibaya, huokolewa na mitihani mibaya, huokolewa na shida mbaya. Sasa ni kwa Muislamu ambaye anayefahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni asaidie, afanye wema ili aokolewe na kifo kibaya au na mambo mabaya. Isitoshe, unapotoa sadaka huficha hasira za Allah. Ile sadaka uliyoitoa umepunguza hasira za Allah na kuunga uzao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'am, enyi neni salamu na mulishe wasiojiweza, mulishane. Tuonelea tuyazungumze haya ambayo kwamba yako mbele yetu, wasiojiweza waliomo kila pembe ya ulimwengu. Kwa yule ambaye kwamba ni mwenye uwezo awe ni mwenye kutoa kile chake alichonacho, amsaidie yule ambaye asiyejiweza, ili aweze kuingia peponi, ili aweze kuhifadhika na moto. Pili ni kwamba tutakuwa tumefuata amri ya Allah jalla jalaluhu, tutakuwa tumefuata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumefuata nyendo za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni watu ambao kwamba walikuwa wana himma na kipaumbele wao kuwalisha wasiojiweza. Abu Huraira alipokuwa anamsikia Jaafar ibn Abi Talib asema, kila nilipokuwa naenda kumuuliza Jaafar suali, Jaafar alikuwa hanijibu mpaka anipeleke kwake kwanza nile. Baada ya kula ndio hunijibu. Utapata asema khairun nasi lilmasakin Jaafar ibn Abi Talib, mbora wa watu Ibn Abi Talib. Kuntu idha sa'altuhu an mas'alatin lam yujibni hatta yadhhaba bi ila manzilihi fayaqula limra'atihi ya Asma at'imina Nilipokuwa nikimuuliza suali la jambo, alikuwa hanijibu mpaka anipeleke nyumbani mwake. Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan wa ahshurni fi zumrati almasakin yawm alqiyama, kuonyesha kwamba maskini thamani yao. Nihuishe nikiwa maskini na unifishe nikiwa na maskini na unifufue siku ya kiyama pamoja na nani? Maskini, siku ya kiyama. Bali Aisha alikuwa akisema, akimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona waomba dua hiyo? Bwana Mtume akimwambia innahum yadkhuluna aljanna qabla alaghniya bi 40 kharifan ya Aisha, kwa miaka 40 maskini wataingia peponi kabla ya matajiri. Kwa miaka 70 maskini wataingia peponi kabla ya matajiri. Sasa ikiwa maskini wataingia peponi kwa miaka 70 kabla ya matajiri, ni maana ukiwa na wao watakushika uingie na wao peponi, watakushika uingie na wao peponi. Kisha utaona Mtume Muhammad amwambia Sayyidatuna Aisha, la taruddi almiskina walau bishiqi tamratin ya Aisha, usiwe ni mwenye kumregesha maskini anapokuja kutafuta haja kwako wewe, hata japokuwa ni kwa ubao wa tende, ile tende uigawanye. Wapende maskini, habbil masakin waqarribihim, wapende maskini na wakaribishe. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na yeye atakukurubisha kwake yeye siku ya Kiyama. Yuqarribuka Allahu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atakukaribisha siku ya Kiyama. Kwa hivyo haya maneno peke yake Sayyidatuna Aisha, kwa Muislamu ambaye anahitaji kuwa karibu na Allah Jalla Jalalu, ni awakaribie maskini na madhuafa na mafukara, wasaidie. Wale maskini watakupelekea wewe uwe karibu na Allah. Maskini watakupelekea wewe wakuvute siku ya Kiyama, wakuingize peponi kwa kuwasaidia kwako duniani, kuwasaidia kwako duniani. Bali imekuja hadithi iliyoko katika Sahih Bukhari ya Usama ibn Zaid. Bwana Mtume asema, nilisimama kwenye mlango wa pepo, mara nikitahamaki wanaoingia peponi wote ni maskini, wale ambao kwamba wenye nacho wamefungwa, wameziwiliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni watu wako karibu na Allah. Kwa hivyo unachokifanya kumsaidia maskini, kumsaidia yatima, kumsaidia armala, kumsaidia fakiri, ni kwamba kina athari kikubwa kwako wewe siku ya Kiyama, kwa sababu kitakwenda kukuingiza peponi, na kule kuwasaidia kwako ndio kukuongoza wewe kufanya mema na kukuepusha na maovu. Kule kuwasaidia kwako wao ni kufanya wewe kupata rehma na kuondoshewa na nekma na Allah Jalla Jalalu, adhabu. Na ina athari kubwa kwa Muislamu anamsaidia maskini kupata husnul khatima wakati anapokufa. Ni athari kubwa kwa mtu anayemsaidia maskini kushukiwa na malaika kwa bishara. Bishara ile, la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Ni bishara kubwa kuondoshea huzuni, kwa sababu Allah Jalla Jalaluhu asema inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi ujra kwa yule ambaye kwamba aliyefanya amali mzuri katika dunia yake. Kwa hivyo tumuigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kazi yake kubwa ni kuwatafuta masakin na mafukara, kusaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akikaa na maskini, akikaa na mafukara, akiwakaribisha, akizungumza na wao, akiwalisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada alipokuwa akipewa zawadi Bwana Mtume Muhammad, chakula au maziwa, akiwapa maskini, akiwaamrisha masahaba wake awaite watu wa Sufa. Wale watu wa Sufa wengi walikuwa ni maskini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwapa kile ambacho kwamba alichopewa, ndio mpaka wakasema wenye kusema kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa abyad tasqa al-ghamamu biwajhi rabiul yatama ismatan lil-anam, akawa anawasaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujiweza. Sasa wewe Muislamu mwenye uwezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu manhaji ile angeifuata Bwana Mtume Muhammad ikiwa haina falah na saada. Kuifuata kwake ina falah, ina saada duniani na kesho akhira.
Ndipo akafanya, na sisi tufanyeni kama vile Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa akifanya. Mmoja alikuwa ni Hawa binti Zaid ibn Sakan, ni mmoja katika waliombai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema, nilimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maskini wanakuja sana kwenye mlango wangu na sipati chenye kuwapa maskini kama wale wanaokuja kwenye mlango wangu. Bwana Mtume akamwambia, basi tafuta hata kwato iliyochomeka uwape, madamu wanakuja kwako, tafuta kwato iliyochomeka uwape, kwa sababu utakapowapa ndio kuokoka kwako na moto, ukiwapa ndio kufungukiwa kwako na milango ya riziki. Ndio utapata hata Sayyidina Abubakar alipokuwa akiingia msikitini, Mtume faidha ana bisail, nasema ninapoingia msikitini mara namkuta mtu ananiuliza, ananiomba, hana uwezo, anataka kusaidiwa. Nikija nyumbani nikipata kasrata khubzin, kipande cha mkate, fi ayadi Abdurrahman, kwenye mkono wa Abdurrahman ibn Umar. Yani maskini amemwomba Sayyidina Abubakar, Abubakar hana cha kumpa, akirudi nyumbani akija ampata Abdurrahman ibn Abi Bakr kwenye mkono wake ana mkate yuwala, akimpokonya, akitoka nao akimpelekea maskini. Anampokonya mwanae, anakwenda kumpelekea nani? Maskini, kwa sababu anafuata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapokuja kwako tafuta hata kama kwato. Na ndugu zetu wamekuja kueleza zile hali za kwao zilivyo. Si kuja kwao pia tu, wamewahi kwenda kuziona zile hali za kwao zilivyo, na hakuna ambaye kwamba yafichamana kwa Muislamu hali za kwao zilivyo. Sasa baada ya kwamba wamekuja na Mtume akwambia, hata kama amwambia mwanamke huyu Hawa binti Zaid bin Sakan, anapokuja kwako usimregeshe hata kama ni kwato iliyochomeka mpe. Abubakar anapokuja kwake anatoka anakwenda nyumbani, anamkuta mwanaye wala mkate, kipande cha mkate anampokonya anampa. Na sisi tufanyeni, tutoe, tuwasaidie hawa watu ambao kwamba waliokuja kwetu kutueleza hali za kwao zilivyo, ili na sisi tufuate nyendo za watu wema ambao walifundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ukisoma Muwatta Imamu Malik utapata Anas ibn Malik, Malik ibn Anas, Muwatta Imamu Malik ambaye Malik ibn Anas ndiye mtungaji, asema kwamba ilimfikia habari kutoka kwa Aisha kwamba kulikuwa na maskini alimekuja kumuuliza, kumuomba, hali ya kuwa Aisha amefunga na nyumbani kwake hakuna kitu isipokuwa ni mkate mkavu. Aisha akamwambia kijakazi chake, mpe huo mkate huu aliyekuja kuomba. Kijakazi akamwambia, nitakapompa huyu maskini aliyekuja kuomba huu mkate, wewe hutopata cha kufutaria. Sayyidatuna Aisha hakutaka kujua, alichotaka ni kuona ule mkate umekwenda kwa mkono wa nani? Wa maskini. Akapewa maskini yule, akaenda akawa anafurahika, kwa sababu yafahamu ya kwamba ukitoa ndio kuzidisha mali yako, ukitoa ndio kujifungulia milango yako ya riziki, ukitoa ndio kujiepusha kwako na moto, ukitoa ndio kujipeleka kwako na pepo, kwa sababu ma naqasa malum min sadaqa au ma naqasa sadaqatun min malin wa ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Mali hayapungui unapotoa sadaka, au sadaka haipunguzi nini mali, bali sadaka huzidisha mali yako. Kwa hivyo ni wasia ambao tungependa tueleze kwa kila Muislamu, toa huwasaidie wasiojiweza. Hata kama una kitu akipenda kitoe, uwasaidie unachojiweza. Angalia ukisoma Sunanul Baihaqi min tariq al-Amash An-Nafi Maula Ibn Umar. Ibn Umar alipokuwa mgonjwa, Nafi ambaye kwamba alikuwa kijakazi chake asema alipenda inab. Alipopenda inab, Nafi asema nilikuja na inab. Nafi asema afwan, akatumwa Safia Inab. Safia alikuwa ni mke wa Ibn Umar. Alipokwenda kununua ile inab, tena alinunua unqud, kisuki kizima cha inab kwa dirhamu. Yule ambaye kwamba aliyetumwa alipokuwa yuaja nacho alionekaniwa na maskini, naye akawa yatamani ile inab. Safia alipoingia nayo ndani kufunga mlango, yule maskini akabisha mlango, akawa yuomba kile ambacho kwamba kitakachomsaidia katika maisha yake, wengine kwamba ni inab, wengine chochote. Ibn Umar ufahamu ametamani inab na ametumana dirhamu kwenda kununuliwa inab. Alipokuja yule maskini, fakala utuhu iyahu, mpeni, maadamu amekuja yeye hitaji na yuatamani, basi mpeni. Hawa ni watu ambao kwamba wanajua thamani ya maskini na mayatima na mafukara. Ndio utapata hata wanavyopenda vyao vile ambavyo kwamba viliopo, wanapokuja wenye kuomba, japo kuwa wametoa pesa na watamani, lakini wakipeana, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusa qamtarira. Ni watu ambao kwamba walikuwa wanawalisha wasiojiweza kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, wakitafuta radhi za Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo na wewe waigize watu kama hawa ambao Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu aliwaokoa na moto akawaingiza peponi, ili na wewe uokolewe na moto uingizwe wapi? Peponi. Toa uwasaidie maskini ukifahamu ya kwamba Allah jalla jalaluhu akwambia faati dhal qurba haqqahu wal miskin wabna sabil. Toa ukifahamu Allah jalla jalaluhu akwambia wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Watu waliosifiwa, watu wema ni wale wanatoa mali kwa mapenzi yao, kina Ibn Umar, kina Sayyidatuna Aisha. Toa ukifahamu wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Na ni mengi sana yamekuja, ewe ndugu Muislamu, ya kwamba unapomsaidia asiyejiweza Allah jalla jalaluhu atakusaidia. Bali wacha kumsaidia yule ambaye kwamba aliyekuja kwa hata aliyekufanyia uovu, ukamkuta kwamba huyu ni maskini ataka kusaidiwa, msaidie. Usiseme kwamba huyu ni muovu ama amekufanyia uovu ama huyu alinitenda ama huyu ni kadhaa. La, dini ya kuambia msaidie. Angalia Saidina Abubakar, Mistah alipomzulia Sayyidatuna binti Abi Bakr wakati wa hadithu al-ifki, Mistah alikuwa akipewa wakati kabla hajamzulia Sayyidatuna Aisha cha kumsaidia katika maisha yake na Abubakar. Sasa alipozungumza aliyozungumza kumzulia Sayyidatuna Aisha, Abubakar alimkatia kile ambacho kwamba alichokuwa akimpa. Lakini Allah jalla jalalu kumuonyesha Abu Bakri kwamba unapotoa hata yule aliyekufanyia uovu ukimsaidia ni kwema kwako, ni jema kwako, ni uzuri kwako. Akawa anamwambia wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Unapokuwa unatoa, una uwezo, endelea kutoa, uwape ulul qurba, uwape masakin, uwape muhajirin kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Akawa anamwambia Sayyidina Abubakar walyafu, na wasamehe, walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Hata kama amekuudhi, hata amekufanyia uovu, msamehe na umpe. Hupendi Allah akusamehe? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum inna Allaha ghafurur rahim. Ndio pale Abubakar akasema bala wallahi ya rabbana inna nuhibbu an taghfira lana, twapenda ewe Allah utusamehe. Akawa ni mwenye kurudi kumlisha Mistah ibn Athath. Mistah ibn Athath japokuwa alimsingizia mwanaye kwa sababu ajua faida ya kutoa ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ajua faida ya kutoa, kuwapa fukara, kuwapa maskini, kuwapa akharib ni kubwa sana. Moto wataepushwa wenye kumcha Allah. Mwenyezi Mungu asema wasayujannabu al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wataepushwa na moto wale ambao kwamba Ni wenye kumcha Allah. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka na kina wale ambao kwamba alladhi yuti malahu yatazakka, mwenye kutoa mali yake na yeye pia ataepushwa na nini? Na moto. Kwa hivyo hii ni nasaha ya leo, ni kwamba wewe kama Muislamu kuwa na istishar kwa yule ambaye kwamba asiyejiweza, umsaidie, kwa kuwa Allah amekuamrisha umsaidie, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha umsaidie, na masahaba wenyewe walikuwa wanafanya matendo ya kusaidia, mwenyewe Mtume akisaidia. Kwa hivyo na wewe uwe ni mtu ambaye kwamba wa kutoa chako. Wasome masahaba wote utawapata walikuwa wakisaidia, kwa sababu ni watu ambao kwamba wafahamu kufaulu kwao na kufaulu kwetu ni wakati tutakapowasaidia wale wasiojiweza. Jiweke mahali ambapo kwamba yule maskini yupo, huna chochote na mtu hakuna anayekusaidia, utahisi vipi? Jiweke sehemu yule maskini anahangaika na fukara anahangaika, na wewe wataka kusaidiwa na hakuna wa kusaidia, utahisi vipi? Miari moja tu au mikiasi hii ni moja tu. Sasa utakapokuwa wewe umejiweka sehemu ambayo kwamba ya umasikini na hakuna wa kuja kusaidia, hapo ndio utajua kwamba kuna mazito maskini wanapata na mafukara wanaopata. Tosha kwamba kule kufunga kwako, ile njaa ambayo kwamba unaohisi iwe ni dalili tosha kwamba yule maskini na fukara wana tabu, kwa sababu moja katika hikma ya kufunga ni ufahamu tabu anayoipata fukara, tabu anayoipata nani maskini, ili umkumbuke yule fukara na nani na maskini. Kwa hivyo hikma hii ni ambayo Allah amezotuwekea kwa wale ambao wenye kujiweza, ikiwa ni tende, ikiwa ni maji, ikiwa ni mchele, ikiwa ni maharage, ili yule mwendani wako atakapokuwa yuwafutari ajue kwamba ndugu yangu amenisaidia. Kwanza utakuwa umemuingiza furaha asiyejiweza kiwango kikubwa, na furaha unapompa asiyejiweza ndiyo kitu ambacho kwamba kinachopendwa na Allah jalla jalalu, ni amali inayopendwa na Allah jalla jalalu. Na mtu anayependwa na Allah ni yule ambaye kwamba ni mwenye kumwingizia mwendani wake furaha, mwenye kumwingiza mwendani wake furaha. Pili ni kwamba kule kumfutarisha mwendani wako hukupelekea ukasamehewa, ukapata ujira wa yule ambaye kwamba aliyefunga, basi na kupunguka ujira wake na ujira wake wako. Kwa hivyo ni wakati ambao tunahitajika tuwe ni wenye kuwasaidia wasiojiweza, japokuwa ni kwa tama la maji, japokuwa ni kwa tama la maziwa, lakini nasaha ambayo twaitoa, tuwasaidieni wasiojiweza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usikawie kuwa katika msafara wa kushindana wa kusaidia wasiojiweza, kuwa katika kafila ya kushindana kuwasaidia wasiojiweza. Utakapokuwa katika masala ya ushindani ambao umeelezwa na Allah, fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, kesho kiyama utakuwa washindana kuingia peponi kwa yale ambayo kwamba uliowafanya duniani ya kheri. Na mwanadamu atakaniwa kila wakati, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Usiwe ni mwenye kukaa ukalala, kisha utakapokwenda ukaona wale waliotoa kuwasaidia maskini ukasema ya laitani qaddamtu lihayati. Watarajia, watamani, leo ningekuwa katika maisha yangu ya uhai wangu ningewasaidia wale wasiojiweza na mimi mpate daraja ya yule aliyowasaidia. Wapi? Mtoto ni mjukuu, utakuwa wajutia, waangalia watu waingia peponi, watu wafurahia, kumbe kwa kuwasaidia tu maskini wasiojiweza. Ni nasaha.
Unatazama Anisa TV.